Akasema wa madaru dhalika ala tafsiri wal hadithi wal fiqh, na maelezo yanaendelea. Anasema yote yanazunguka katika ilmu hizi. Kuna ilmu ya tafsiri kwa sababu ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na fiqh inayokuja kufafanua sasa mambo yote, yani yamekaa katika mlango huu, milango hii aliyotaja. Tafsiri kwa maana unasoma kitabu cha Allah na kujua anachokizungumza Allah tabaraka wa taala, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na fiqhi ahlul ilmi ndo wanaingia sasa, zile ambazo unaona kama zinagongana, haziwe huzielewi, wao wanakuwekea sawa ili uzifahamu kwa ufahamu ulio sawa sawa, ulio sahihi. Huo ndio mzunguko wake ambao Sheikh anautaja. Sheikh Albani rahmatullahi ta'ala alayhi akasema, inna talaba alilmi ash-shar'i, hakika kutafuta ilmu ya kisheria, yanqasimu ila qismaini, kuna gawika sehemu mbili. Akasema fardhi ainin wa fardhi kifaya. Kuna fardhi, ukisema fardhi maana yake lazima, yani hakuna namna, ni lazima. Fardhi ainin ni ile lazima ambayo kila mmoja inamgusa yeye kama yeye. Kama unavyojua yani kula, kitendo cha kula kile, kula ni fardhu aini kwa upande wa kimaisha, mambo ya mubaha yale ya halali yetu. Yani huwezi kumtuma mtu, bana mimi naona kazi kula sasa hivi, hebu nisaidie hapo, haiwezekani. Au kwenda kujisaidia, ni lazima tu uende mwenyewe, au ni lazima tu ule mwenyewe. Kwa kuna ilmu ambazo kwako zinakuwa ni lazima, haiwezekani mtu mwingine akufanyie. Hizo ndo zikaitwa ni ilmu ambazo zipo. Sheikh akasema hiyo ni fardhu aini kwa upande wa ilmu. Lakini pia zipo za fardhu kifaya. Fardhu kifaya katika ilmu, ingekuwa kula, mfano wewe umeshakula machungwa, umekula mwenyewe na yameingia tayari kwenye mwili wako matunda, lakini kwenda kutupa maganda, unaona, akaja mtoto akanyanyua akaenda, basi pale ili mradi maganda hayaonekani, hakuna kesi. Lakini angeachwa pale pale pangeleta tabu. Ina maana hii ni fardhu kifaya. Akija yeyote akaondoa maganda akaenda kumwaga kule, jambo limeisha. Kwa upande wa ilmu, kuna ilmu ambayo wewe kama wewe kuisoma ni lazima kwako, na kuna ilmu ambayo wewe kama hutosoma akasoma mwingine inatosheleza, lakini wewe pia uwe tayari kuifanyia kazi utakapoambiwa kwamba hii inakutaka wewe ufanye hivi. Sheikh anasema zimegawanywa katika makundi haya mawili. Asema amma fardhu ainin, kwa upande wa ilmu ile ambayo ni fardhu ain, fahuwa alladhi yata'allaq wujubu ta'allumihi bikulli fardin min afradi almuslimina almukallafina, ni ile ambayo inataallaq, yani inahusiana, inahusika, inalazimu kujifundisha kwake, inamlazimu kila mmoja, inamhusu, anahusika nayo kila mmoja miongoni mwa Waislamu, kila mmoja. Wa amma alfardu alkifaiyu, ama fardhi kifaya katika ilmu, fahuwa alladhi yataallaqu bilulama, ni ile ambayo wanawachuoni wenye ilmu wakubwa wale ndio ambao wanaohusika na ilmu hizo, ambapo wewe mtu wa chini kama hujaisoma hiyo haidhuru. Akisoma alama huko Sheikh Uthaymeen rahimahullah, akasoma huko Sheikh Albani rahmatullah ta'ala alayhi, au mwingine miongoni mwao, yeye akakupa faida, inatosheleza. Na wewe unasema kasema maneno haya Sheikh fulani, kasema maneno haya Sheikh fulani, unarudisha kwake yeye. Kwa hiyo kuna ilmu ambayo wakisoma wao inatosheleza, ikawa wameingia wakaingia katika kutoa faida zaidi. Lakini kuna inayo kuhusu wewe kama wewe, hiyo haiepukiki.
Haya ndo ambayo yanayoonesha ulazima, umuhimu katika kujifundisha ilmu ya dini yetu ya Kiislamu. Kuna maneno ya Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu kama yalivyo katika Sahih Bukhari katika kitabu al-Ilmi. Haya mengi niliyoyataja yakiwemo yale ya Ibn Hajar yamo katika Fathul Bari katika mlango unaohusu al-ilm, kitabu al-ilmi, mlango unaoelezea ilmu. Pale ukianza tu ule mlango utayakuta haya niliyokuwa nayasoma mengi yapo pale, na ya Sheikh Albani nimeyapata kutoka kwake yeye mwenyewe kama ambavyo nilivyokuwa nafanya tafrighi katika sautia yake, sautia wenyewe wanavyosema. Sasa Umar ibn al-Khattabi akazungumza maneno akasema, tafaqahu qabla an tusawwadu. Haya ni maneno ya Umar radhiallahu anhu. Someni dini yenu, someni dini yenu mpate kuwa ni mafuqaha, watambuzi wenye uelewa wa dini, kabla hamjaingia kuitwa nyinyi ni sayyiduna asada, yani asayid. Yani ukishapata cheo wewe ni bwana fulani, ukapewa cheo wewe ni bwana fulani, ni mheshimiwa fulani, kabla hujafikia huko soma dini kwanza. Kasisitiza haya maneno Umar, na Bukhari akaongezea akasema, wa baada an tusawwadu, lakini hata baada ya kuwa mmekuwa ni watu mabwana wakubwa, bado endeleeni kusoma dini yenu. Hata kama wewe ni mheshimiwa, lakini endelea kusoma dini yako. Omar anasema kabla hamjawa. Kwenye ufafanuzi akasema kwa sababu mtu akishaona yeye ni mtu anaonekana ni mtu mkubwa, ni mtu wa kuheshimika, mwenye jina kubwa, huwa wakati mwingine anaona kama ni udhalili kukaa anasoma, alafu anafundishwa na mtu ambaye akimwangalia yani mimi niwe ni mwanafunzi wa huyu, ikawa ni kikwazo kwake, akashindwa kusoma dini. Ndio akasema Umar, kabla hamjafikia kuwa nyinyi ni mabwana wakubwa, someni dini. Jamii ikisha kuita huyu bwana ndio mheshimiwa wetu hapa, basi wewe huenda ukaona uzito kwenda kusoma. Na dini muda wa kuwa wewe upo duniani unatakiwa uijue ili upate mlango wa peponi baada ya kufa kwako, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Kuna kisa hiki cha Nafi ibn Abdul Harith. Huyu alikuwa ni gavana wali katika mji wa Makka kipindi cha Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Falaqiya Umar bi'Usfana, akakutana na Umar eneo la Usfana kama kilomita 80 hivi kutoka kwenye eneo lake. Wakana Umar yastamiluhu ala Makka, na Umar alikuwa amempa kazi ya kusimamia katika eneo la Makka. Faqala, akasema kumuuliza Nafi, amekutana na Umar. Umar anamuuliza Nafi, man istamalta ala ahli alwadi, watu wa kule kwenye bonde lile, bonde takatifu lile, umemwachia nani kule anasimamia mambo ya kule? We mwenyewe umetoka, tunakutana huku sasa. Faqala, akasema Abdurrahman ibn Abza, Nimemwacha Abdurrahman ibn Abza. Qala, akasema waman ibn Abza, huyu ibn Abza ni nani ambaye umemwacha kule? Qala maulan min mawalina, alikuwa mtumwa alafu tukampa uhuru, miongoni mwa wale ambao mawali wetu tuliowapa uhuru, yeye ni miongoni mwao, alikuwa mtumwa. Faqala fastakhlafta alaihim maulan, ndio umempa yeye nafasi ya kuwasimamia watu maula. Na watu wana kawaida ya kumdharau mtu ambaye ni maula. Haya, umejiamini kwa lipi? Sio anamkemea, anashangaa kwa hali ilivyo, umejiamini kwa lipi mpaka unampa maula usimamizi? Kwa maana yeye ni naibu wa gavana katika eneo la Makka. Haya, kwa lipi? Qala, akasema innahu, huyo ninayekutajia huyo Abdurrahman ibn Abza, huyo ninayekutajia huyo, qari'un likitabillah, kwanza amehifadhi kitabu cha Allah, anaisoma Qur'ani vizuri kabisa huyu kijana huyu, azza wa jalla. Mbili, wa innahu alimun bil faraid, ana ujuzi wa hukumu za mawarithi, ilmu za faraid, qismatul faraid anaelewa, yani ana elimu yake huyu kijana. Sio kwamba nimemweka tu limradi hebu kijana kaa hapo, la, ni mtu ambaye ana elimu yake. Kwanza ana kitabu, lakini ana fiqhi hata mambo ya mirathi, ambapo mtu anayefahamu mirathi walikuwa ni watu wachache, sio kama wanavyofahamu watu wa mambo ya mirathi, yani sio kila mmoja mambo sudusu thuluthus nini na nini, kitu kama unavyofahamu. Yeye anajua, nimemweka yeye asimamie. Qala, akasema Umar, akakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema ama inna nabiyakum qad qala, hakika nabii wenu amesema maneno haya, amesema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharina, hakika Allah tabaraka wa taala atawanyanyua watu kwa hiki kitabu Qur'an, ambayo ndo asili ya ilmu zetu zote katika dini. Qur'an, Sunna, mengine nafuata. Aqwaman, kuna watu Allah atawanyanyua daraja zao, wa yadh'u bihi akharina, na wengine atawashusha kwa kutokiamini au kutokifanyia kazi, kukidharau. Kuna ambao watakuwa chini, daraja zao ziko chini kwa sababu ya kitabu hiki cha Qur'an. Sasa huyu ni Omar ambaye kule ametuhimiza tuisome hii Qur'an, tusome hiki kitabu, tusome ilmu ya dini kabla hatujafikia umri mkubwa. Angalia fadhila na nafasi, yani baada ya kumwambia hivi amekiri na akakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kumbe eti ndo yale. Angalia, huyu ni maula, mtu ambaye watu wa Arabu wanamuona mtu duni, lakini angalia amekaa juu, yani kwa sasa hivi ni kama naibu wa mkuu wa mkoa kwa leo hii, ili uelewe sawa sawa picha yake. Naibu wa mkuu wa mkoa fulani ndio huyo huyo. Mbona kawekwa yule? Yule bwana sio mchezo, ana kitabu pale kakihifadhi kichwani, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, lakini pia ana utaalamu mambo ya sheria, anafahamu sana yule kijana. Kigezo ilmu ya sheria. Sasa hivi kweli kusoma, wanasomesha watoto kabla hawajawa masada. Sasa kuna vitu natakiwa tujiulize, wanaharibikia wapi hawa watoto? Wanasomeshwa vitabu, yani kitabu cha Allah wanasomeshwa wakiwa wadogo sawa, lakini tujiulize wanapoharibikia ni wapi? Ni mara chache Kuwa mtoto wa Muislamu hajasoma kabisa Qur'ani, ni mara chache, wengine wanahifadhi hasa, lakini yakishafikisha umri wa baligh tu miaka 15 20, basi wala hawaendani na hiyo Qur'ani yenyewe wengi wao. Yani mwingine unaweza kushtukia, ukimwangalia unaweza kusema yule hata sio Muislamu, lakini ukashtukia anasoma aya ya Qur'ani. Sasa hawa wako wengi sana. Hii ni kuonesha kusoma kama kusoma tu bado hujafikia lengo. Ndio maana wana wachuoni wanahimiza ilmu kisha matendo, ilmu kisha matendo. Mmoja katika masalafi anasema allamana alladhina kanu yuqri'una alquran akhbarana, wametuambia wale ambao walikuwa wanatusomesha sisi Qur'an, ka Abdullah ibn Mas'ud, kama vile Abdullah ibn Mas'ud, Uthman ibn Affan na wengine wengine, annahum, kwamba wao idha kanu, walikuwa idha taallamu 10 ayatin min alquran min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakisoma aya 10 miongoni mwa aya za Qur'an, lam yujawizuha, hawavuki zile aya 10, hatta yataallamu ma fiha, mpaka wajifundishe. Hizi tumezisoma sawa. Wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa, mpaka aya 10, kituo kinawekwa kituo pale, hatta yataallamu ma fiha min alilmi wal amal, mpaka wajifundishe hapa tunasomeshwa nini. Yani sawa tumeweza kusoma wadhariyati dharwa walmursalati urfa subhana alladhi asra bi'abdihi laila, na kwenda huko na kwenda mbele, lakini nini kinachozungumzwa katika hizi aya? Wanaweka kituo, hizi aya zinatufundisha kadha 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 kadha. Wal amal, na matendo tunafanya vipi, kadha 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 kadha. Asema fata'allamna alqur'ana wal ilma wal amala jamia, tukawa tunasoma Qur'ani lakini tunafahamu ilmu iliyopo ndani ya zile aya, lakini pia matendo ambayo tunafundishwa na zile aya tunayaendea kwa kadiri mtu anavyoweza, lakini si za kupuuzwa. Hivi ndivyo walivyokuwa wakisoma, kwa sababu katika vitu ambavyo leo vinaonesha udhaifu kwetu ni pamoja na kwamba Qur'ani inasomwa matni na mtu ambaye hiyo Qur'ani ni ya Kiarabu na anayesoma matni tu sio Mwarabu, akawa anaweza kusoma vizuri, anaweza kusoma vizuri Qur'an, lakini aya nyingi huenda zikawa zinamsuta yeye mwenyewe. Yaani kuna aya nyingi zinamlaumu, zinamwambia yeye mwenyewe kwamba anakosea. Huenda yeye anafanya dhulma, alafu anasoma aya ala la'natullahi ala dhalimin, laana ya Allah iwakumbe madhalim, wakati yeye pia ni dhalim, anakwenda tu. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hilo ni jambo baya sana la uovu, alafu ni njia mbaya, msiende hiyo. Lakini kuna kimada nyumbani, ina maana anasoma bila ya mazingatio. Sasa hawakuwa wanasoma hivi masalafi, wanasoma wanaangalia zinatufundisha nini hizi aya, tunakatazwa nini, tunaamrishwa nini, tukatazike. Katika kukatazika ni moja kwa moja, wala hakuna masharti, kwa sababu Mtume mwenyewe anashatwambia ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, nilichokuamrisheni kifanyeni kama mnaweza, wama nahaitukum anhu fajtanibu, nilichokukatazeni acheni. Katika kuacha hakuna masharti. Kama ulikuwa unavuta sigara, acha kuvuta sigara, wala hutakiwi kutoa pesa kwa ajili ya kuacha kuvuta sigara. Kama ulikuwa unakunywa pombe, acha kunywa pombe, wala hutakiwi kutumia gharama mapesa ili kuacha kunywa pombe. Kama ulikuwa unafanya uzinifu, acha uzinifu, wala hutaki kutoa mapesa ili uache uzinifu, ila ukivifanya utagharamia. Kwa hiyo ndo Mtume akasema nilichokuamrisheni kitekelezeni kama mnaweza. Kikiwa nje ya uwezo wako, manake rabbana la tuakhidhna, yasemaje? Wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, usitubebeshe uzito ya Rabbi tukawa hatuwezi hayo mambo kama ilivyokuwa kwa waliokuwa kabla yetu. Hili liko nje. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, usitubebeshe ukatuadhibu kwa yale ambayo hatuna uwezo nayo ya Rabbi. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, al-aya. Ndio Mtume akatwambia nikikuamrisheni fanyeni kama mnaweza, lakini akasema wama nahaitukum anhu, nililokukatazeni fajitanibuhu. Kwenye kujiepusha hajasema jiepusheni kama mnaweza. Kwenye kujiepusha ni kujiepusha tu basi. Kwa hiyo katika kusoma Qur'an, mtu anasoma Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, anayesoma haelewi lugha ya Kiarabu, akatosheka kwa kusoma matni ya Kiarabu, ikawa tu ameihifadhi msahafu anao, anaenda kusoma ana. Sasa matendo hayabadiliki, hatimaye unakuta kila kukicha haongezekewi imani, bali wakati mwingine huwa inapungua, wakati mwingine huwa inapungua. Kwa hiyo uone kwamba tulipoambiwa tuanze kusoma tukiwa wadogo, basi ilmu ijue na uone nini ninachofundishwa, nifanye nini katika maisha yangu. Siku yoyote nikikutana na Mola wangu atanilipa nini? Kimoja kimoja unakifahamu, kimoja hatua kwa hatua unakwenda hivyo. Haya ni mambo ambayo tuyape nafasi katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano, akasema katika hadithi ambayo katika Sahih Bukhari kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari, anasema mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, huu mwongozo na ilmu, elimu hii ya dini ambayo Allah amenipa mimi niifikishe kwa watu. Akasema kamathali lghaithi alkathiri, ni sawa na mvua nyingi, aswaba ardan, ambayo imefika ikaipata ardhi huku, mvua nyingi inayotoka mawinguni ikaja kumwagwa katika ardhi huku chini. Fakana minha naqiya, katika hii ardhi ikawa kuna ambayo ardhi nzuri tayyiba, qabilatil ma, ambayo ardhi hiyo ikipata mvua basi inakuwa nzuri, inakubali sana maji. Fa anbatatil kalaa wal ushba al kathir, ardhi hiyo ikaotesha majani na manyasi kwa wingi kabisa kwa sababu ya mvua hiyo hiyo. Wakanat minha ajadibu, lakini katika ardhi pia kukapatikana ardhi ambayo ni ngumu, ardhi ngumu. Amsakatil ma, ardhi hiyo mvua ikinyesha inazuia maji. Ile ya kwanza inapenyesha na watu wakalima wakapata kula. Ardhi ya pili anayotolea mfano ni ile ambayo mvua ikinyesha basi maji hayaruhusiwi kwenda chini, ile ardhi inakamata yale maji kwa juu huku huku. Fanafaa Allahu biha nnasa fasharibu wasaqau wazarau, Allah akawanufaisha watu kwa yale maji ya mvua ambayo yametoka mbinguni yakafika katika ardhi, hayajazama chini, yakazuiwa huku kujuu. Allah tabaraka wa taala akawanufaisha watu, wakanywa, kesho haitonyesha, baada ya wiki haitonyesha, lakini wakaenda pale wakachota yale maji ambayo yamezuiwa na ile ardhi, wakachota, watu wakapata kunywa maji, wakapeleka wanyama wakapata kunywa maji, na maisha yakaenda, na wakalima wakamwagilia. Anasema wa asaba minha taifa ukhra, Lakini mvua hiyo hiyo ikaifikia sehemu nyingine ya ardhi, innama hiya qi'anun, ardhi mtelezo, ardhi mtelezo. Anasema la tumsik wala tunbit kalaan, haishiki, yani haizuii maji na wala haioteshi majani. Mvua ikinyesha pale yanatiririkia huko mbele tu, yanaenda kumwagikia huko, yatakakopotelea labda kule kwenye ardhi ngumu, na wala pale hapana uwezo wa kuotesha manyasi, ila mtu akipita anaweza kuanguka, inateleza tu. Aina za ardhi hizi. Katoa mfano huu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilmu hii ambayo mimi Allah kanipa na muongozo ambao watu na waongoza nao, mfano wake ni huo. Aya zinatoka mbinguni. Kuna maeneo watu kuna wakisomewa zile aya zinanawirisha sana mioyo yao, imani zao zikakaa madhubuti, wakaweza kuhifadhi aya za Allah, wakahifadhi miongozo itokanayo na hizi aya za Allah, wakawafundisha watu wengine. Mimi nishakufa, lakini watu wakaendelea kujua kinachofundishwa na Allah tabaraka wa taala, kinachotakiwa na Allah tabaraka wa taala, Allah anatuongoza nini, wakapata kujua, kwa sababu mvua ile kwao ni kama ile ardhi iliyokamata maji. Yani hii ni neema, hii ni kheri kubwa, si ya kupuuzwa, sio ya kuachwa ipotee tu, la. Watu wakaendelea kunufaika hata baada ya mvua kukatika. Ndo akasema mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo ameiongea kibalagha zaidi, ndo wanaita atashbihu atamthiliyu, yani kachukua sura ya kitu fulani akaivalisha kwenye kitu fulani. Akasema fadhalika mathalu man faqaha fi dinillah, huo ndio mfano wa mtu ambaye ameelewa akajifundisha akajua kuhusiana na ilmu ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Wanafaahu ma ba'athani Allahu bihi, na yale ambayo Allah amenituma nayo mimi yakamnufaisha. Faalima, akajua, akajifundisha, akaelimika. Waallama, na yeye pia akawafundisha wengine. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'san, na yule ambaye, au ni mfano pia kwa yule ambaye wala hajanyanyua kichwa chake kugeukia hiki ambacho mimi nafundisha. Yani kama alikuwa anashughulika na jambo lake wala hakuliacha, ameendelea na mambo yake, wala hajali kwamba huku kuna kitu kizito ambacho watu wanatakiwa waache jambo kwa ajili ya hili jambo. Kuna ambao wako vile vile, yani mimi kutumwa sijatumwa, yeye yuko vile vile. Walam yaqbal huda Allahi alladhi ursiltu bihi, na yeye akabaki wala hakubali mwongozo wa Allah ambao mimi nimetumwa nao. Hapa hadithi inakupa picha, yani ukiipuuza hii ilmu, Allah tabaraka wa taala ghaniyun ankum, wala hana shida na nyinyi, yeye mwenyewe ni mkwasi, ni mwenye kujitosheleza, hana shida Allah tabaraka wa taala, yeye hana dhiki. Jitahidi katika maisha yako kama ambavyo tumeyaona humu waliotuambia, ima kutoka katika kitabu cha Allah, ima kutoka katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima kutoka katika fafanuzi za wanawachuoni tuliowataja, na mengi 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 ambayo hapa wala hatujayataja yanayohusiana na masala ya kiilmu. Kwa hiyo katika maisha yako ujue kwamba katika Uislamu, yani Uislamu umekuwekea utaratibu Karibu kila hatua za maisha yako, yani karibu kila jambo katika dini, yani katika maisha yako, basi ima lina aya au lina hadithi au kauli ya sahaba au masalafi kwa ujumla au fatwa za wanawachuoni au fiqhi nyingine nyingine ambazo zimekuja kufuatia. We fikiria kutembea. Kutembea ni kitu ambacho cha maumbile, lakini Allah kaweka sheria. Allah anasema wala tamshi fil ardi marahan, kutembea huko. Kwa hiyo unaweza ukaona kutembea tunako basi tusomeane aya, kutembea tu. Sasa si imeshuka imetoka mbinguni, yani ishakwambia wewe wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwa madaha madaha katika ardhi. Innaka lan takhriqa al arda walan tablugha al jibala tula. Kwani unatembea unadunda dunda kama wanavyosema unadunda wewe, kuna unatembea na midundo midundo, wewe unaweza kutoboa ardhi wewe? Na wala hata ukinyanyuka nyanyuka, maana ni miondoko ile ya kutembea tembea, hata unyanyukie vipi huwezi kufika urefu wa milima wewe. Allah anakuambia hivyo. Sasa kutembea, fikiria, kumewekewa sheria. Kutazama, jicho linafanya kazi ya kutazama usiku na mchana, labda lilale. Allah atakwambia qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihin. Unakuta kuna mwongozo kuhusiana kutazama. Wala tusa'ir khaddaka linnas, wala usiwadharau watu unaogeuzia shavu lako. Yani kila hatua umewekewa utaratibu. Sasa fikiria, Allah anasema laisa alaikum junahun an taakulu jami'an au ashtata, si vibaya kwenu, hakuna dhambi kama mtakula mmekutana, mmekusanyika pamoja, au mnakula mmoja mmoja. Kula nako pia yani aya imeshuka, imetoka mbinguni kwamba tukae watatu tule pamoja au tule mmoja mmoja, kila mmoja na sahani yake. Allah akasema si vibaya mkiwa mmeungana mkala sahani watu 10, watu watano, au kila mmoja. Sasa yani hiyo ni mifano kuonyesha kwamba yani maisha yako yametawaliwa na sheria ya Allah tabaraka wa taala, na kila kipengele unatakiwa ukijue. Sasa nani atakaye kufanyia? Ni wewe mwenyewe. Unatakiwa uingie na kusoma ilmu ya kisheria. Hii ndio ilmu ambayo itakayokusaidia na Allah akakupa taufiki ukiingia kaburini katika yale maswali matatu makuu unayoulizwa kule kaburini. Man hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, huyu ambaye mlipelekewa awe mtume wenu ni nani? Muumini atajibu ni Muhammadun au Rasulullah. Ukaulizwa wama ilmuka bihi, ilmu hiyo umemjuaje? Yani umemfahamu vipi kwamba huyu ni mtume? Jibu likaja kwa muumini, qara'tu kitab Allah, nimesoma mimi kitabu cha Allah, nimekisoma kitabu cha Allah, nimesoma kitabu cha Allah. Fa amantu wa saddaqtu, nikakiamini na nikasadikisha kwamba kweli Muhammad ni mtume wa Allah. Yani sio tu kwamba nimesikia sikia tu watu wanasema Muhammad ni mtume na mimi nikawa natamka, nimesoma nikaliamini hilo. Hapo ukijibu vizuri na Allah akaridhika majibu yako yako sahihi, yeye ndo anaruhusu sasa malaika wa kuandalie pale mambo mazuri mazuri. Lazima ujibu hili swali, wama ilmuka bihi. Hili swali ni kubwa. Wewe umejua, yani ilmu yako iliyokupelekea useme huyu ni mtume wa Allah ni yani vipi yani? Na kipindi kigumu upo kaburini pale, nyumba mpya, yani kwako ni ngumu, hujawahi kuishi pale, unayaona ya kiakhira akhira tu. Sasa tusichukulie wepesi, tusichukulie kama ni kitu cha, kama ni elimu kusoma ni watoto. Darasa nyingi za misikitini hazina watu. Darasa nyingi za misikitini hazina watu. Yani hivi ndivyo ilivyo. Wewe unapoanzisha darasa msikitini, basi unatakiwa uvumilie, kwa sababu kama iwe kama unabembeleza bembeleza watu, Yani utahidi, yani kubembeleza bembeleza, we jamani, sio kwamba watu ambao hawana ilmu ni wajinga tu katika maisha yao, wanajifanyia fanyia mambo ovyo ovyo. Sio kwamba wao ndo wanajihisi kwamba tuna dhima sisi, tuna wajibu sisi kutafuta ilmu iliko. Wewe sasa ndo unafanya kazi. Jamani, tutafanya siku mbili tu ili watu wasichoke. Yani nabembeleza, yani ndivyo ilivyo humu misikitini. Na hata hivyo Sheikh anaanza kuanza, anaangalia, anaona leo watu wapo wapi? Wamekaa tu kwenye kahawa. Yani hawana, yani wamekaa tu kwenye kahawa, wanapiga tu story tu za kawaida. Kwenye kukaa katika mkao wa kusoma dini watu wengi wanapuuza, ndio wanajifanyia mambo ya ajabu ajabu. Maisha kwa mtindo huu tunajihatarishia usalama wa akhira yetu. Tunaomba Allah atupe taufiki, atuzidishie imani na yaqini, na tupate hofu na unyenyekevu wa kukaa katika mwenendo ambao Allah anatuongoza, wenye maslahi na sisi katika dunia yetu na akhira yetu. Naomba niishie hapa kwa yale ambayo nimeyafikisha. Kama si kwamba mimi ndo mzungumzaji bali nimenukuu, basi msinibebeshe mimi. Kama ni aya sema ni aya, kama ni hadithi sema ni hadithi, kama neno ya Omar sema ni ya Omar. Kama mimi nilikuwa na sauti yangu ndio imefikisha hayo. Kama ni yangu mimi na nimeteleza nukta fulani, basi mimi kwanza naomba msamaha kwa Allah kama ipo sehemu hiyo, na pia naomba na nyinyi mnipe udhuru, lakini pia mniambie kwamba pale ulikosea, ili kesho nisije kukosea tena. Kama nimeongea sawasawa kuanzia naanza mpaka sasa hivi, namshukuru Allah tabaraka wa taala, na naomba yazingatiwe niliyoyazungumza ili tupate faida yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.